Jopo linalomchunguza aliyekuwa jaji wa Mahakama ya Juu Philip Tunoi kwa tuhuma za hongo ya milioni 200 limesitisha vikao vyake mapema asubuhi ya leo, na kama anavyoripoti mwanahabari Hussein Mohammed, Rais Uhuru Kenyatta atapata ripoti bila matokeo, huku Wakenya wakitarajiwa kusubiri zaidi kubaini madai ya hongo.
You know that all members have punctually attended.
Kwa muda wa miezi 4 imekuwa ni hojaji, madai na hata ushahidi kutolewa katika jopo hili linalochunguza tuhuma za iwapo gavana wa Nairobi Evans Kidero alimkabidhi jaji Philip Tunoi shilingi milioni 200 kumshawishi katika rufaa ya kesi ya uchaguzi wake wa ugavana.
The matter is prematurely coming to an end.
Hata hivyo, jopo hilo liliamua kufunga ukurasa wa uchunguzi wa madai hayo, kwani Philip Tunoi sio jaji wa Mahakama ya Juu tena.
And is no longer a judge in whose respect the tribunal could make any binding recommendations to His Excellency for his removal or otherwise. For the avoidance of doubt, the tribunal clarifies that it will not inquire into the allegations any further, and effectively this brings to a stop the matter before it.
Kuhusu utaratibu wa iwapo jaji alistaafu, mwenyekiti wa jopo hilo alidokeza kuwa sio jukumu la jopo hili. Mighairi ya hayo, jopo hili lilisisitiza kuwa bado lilikuwa na mashahidi wawili, ikiwa ni mlalamishi Geoffrey Kiplagat na jaji Philip Tunoi.
But the witnesses that we had not heard from.
Lakini kwa sasa ripoti hiyo inatarajiwa kufikishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta bila matokeo kamili.
Factual findings in the report that the tribunal will present to His Excellency the President will focus on the evidence before the tribunal.
But for those actors, if they found any joy in doing so, so be it. But for you, sir, would request you to do the exact opposite. Allow him to now proceed on retirement without any blemish of accusations, because the accusations never took place.
Huku jopo hili likikuja jamvi lake, maswali ya tuhuma za hongo bado yametanda miongoni mwa Wakenya, macho yote yakimwangazia Rais Uhuru Kenyatta iwapo ataitaka afisi ya kiongozi wa mashtaka kuchukua kesi hiyo, kesi ambayo sasa imesalia tu kuwa madai. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.